Ya Lamar kutengeneza sanamu ambalo linafanana ama lina sura ya ex wife wake Khloe Kardashian kutokea pale pande za familia ya Kardashian. Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wakawa wanajiuliza vitu vingi sana, na mimi nilisema bwana, hili swala hatuwezi kulinyamazia hivi hivi, tunatamani kulifahamu kisheria limekaaje. Unajua wanasheria wanaweza wakawa wanalizungumzia vipi upande wa kisheria zaidi, kuitengeneza sura ya mtu ambaye unaenda kuitengenezea mdoli especially kwenye sex dolls bila ridhaa yake. Hii ni sawa kwa mtu kutengeneza tu sura ambayo anajisikia, ama kuna sheria ambazo huwa zinatakiwa zifuatwe? Na kama zipo, je, sijajua Kyla, I mean mwenyewe Khloe atakuwa amezifanyaje? Sasa mimi nikaona sio kesi, tuonane leo na mwanasheria ili alidadavue vizuri zaidi hili swala kisheria limekaaje, ama yeye analizungumziaje.
Na sheria. Of course ukienda moja kwa moja kwenye hili swala ambalo amelifanya Lamar kutengeneza sex doll yenye picha yenye sura ya Khloe. Of course kisheria ya Marekani, sheria yao ya defamation haipo sawa. Of course wana uhuru mkubwa sana katika watu kutumia lugha chafu, kutumia kauli zozote kwa watu wengine, aidha viongozi na watu wengine, lakini inapofika kwa swala binafsi, yani tunasema ile personal issues, mtu akamwattack mtu mwingine kwa namna yoyote hiyo, ambayo pia tunasema kwa kumdhalilisha au kwa kumtengenezea picha mbaya kwenye jamii, huwa pia wana sheria ambazo ni very strict. Kwa hapa sisi tunazungumzia sheria ya defamation ambayo kwa Marekani hicho kitendo kabisa ni kosa, ambayo inakuwa ni kesi ya madai. Kwa maana hiyo Khloe ataweza kufungua kesi ya madai in kesi hizo sex toys zitakuwepo, zitatengenezwa, zikaja na picha na sura ya Khloe, atakuwa na uwezo wa kufungua kesi ya madai against Kendrick Lamar, na ataamua yeye to the extent aliyokuwa defamated, to the extent aliyokuwa damaged. Hii damage tunaongelea inaweza ikawa ni umekuwa damage kihisia, kuchafuliwa reputation yako, yani ile hadhi yako mbele ya watu na vitu vingine, kibiashara na kitu, yani kibiashara una biashara zako unafanya, kwa mfano Khloe na biashara zake anafanya na vitu vingine, kama ni mwanamitindo na nini, ile ku lower reputation yake mbele ya jamii, tayari anakuwa na uwezo wa kuestablish kwamba amekuwa injured na akaclaim malipo chini ya kesi ya madai ambayo tunaziita ni civil suit. Kwa hiyo ni kosa kwa sheria za Marekani, ni defamation, kwamba umechafua hadhi ya mtu kwa either kuchora au kuprint au kupost kitu ambacho kinakuwa kipo kinyume na tabia ya mtu au kinachoashiria huyu mtu tabia yake ni hii, au ambacho kipo tu kwenye appearance ya namna ambayo itaenda kuharibu reputation ya muhusika ambaye ataonekana pale, ambao moja kwa moja kinakuwa directed kwa muhusika. Kwa ukienda katika swala kama hili, kama itakuja picha ambayo inaonyesha kabisa kabisa sura ya Khloe, maana yake ni kwamba tayari tutajua kwamba hii kitu imetengenezwa kwa ajili ya Khloe na imetengenezwa kwa tafsiri ya kuchafua hadhi yake. Kwa hiyo atakuwa ana kesi. The same hata ukija katika mazingira ya sheria zetu za Tanzania, tupo pia pale pale, hazitofautiani sana, tofauti yake ni kidogo sana. Hata ukiangalia kwa Marekani zinatofautiana kwa state moja mpaka state nyingine, lakini mostly zinakuwa zinachukulia hiki kama ni kitendo cha ambacho kipo kinyume na sheria. Kwa hata ukija pia Tanzania, hiyo sheria tunazo na bado hairuhusiwi na haitakiwi mtu afanye kitendo kama hicho kwa ajili ya kulinda na kuhifadhi hadhi za watu. Awe ni mtu maarufu, awe ni mtu wa kawaida, sheria inatulinda kuhifadhi hadhi zetu na faragha zetu na kila kitu. Kwa ni kosa katika legal fraternity ya Marekani, lakini pia legal fraternity ya Tanzania, kote linasimama kama kosa. Kwa kitendo alichokifanyia Kendrick Lamar bado kwenye uso wa kisheria au katika tafsiri ya kisheria Linakuja kukaa katika kosa na ambayo kama muhusika ataamua kuchukua hatua, basi anaweza akawa benefited au anaweza akawa favored katika hiyo kesi yake. Asante sana.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.